Polisi huko Migori wanachunguza kisa cha afisa mmoja wa GSU anayedaiwa kuzikwa kwenye kanisa la St. Joseph Missions of Messiah in Africa huko Kamagambo katika hali tatanishi. Constable Dan Ayo Obura anadaiwa kuugua usiku wa tarehe 27 mwezi Machi. Mkewe alimkimbiza kanisani huko kwa maombi ila akaaga dunia walipokuwa njiani. Inadaiwa alifika kanisani saa za usiku, ila siku iliyofuata mkewe alipata kibali cha kumzika kutoka kwa naibu chifu, japo hakujua alipofaa kuzikwa Obura. Familia inasema kwamba afisa huyo alikuwa ameshawishiwa na mafunzo katika kanisa hilo. Sasa huenda polisi wakalazimika kuelekea mahakamani kupata kibali cha kufukua mwili wa afisa huyo. Usimamizi wa kanisa hili ungali kuzungumzia swala lenyewe.
Hii makanisa zenye siku hizi ziko sichunguzwe sana. Juu makanisa siku hizi unasikia watu wawili watatu wa kanisa, unashindwa ni kanisa gani, na je linatambulika katika Jamhuri ya Kenya. Sasa tunaomba tu serikali iingilie makanisa, tujue ni makanisa ngapi tunazo, na je serikali zinazifahamu zote.
Ukiona penye imejengwa, zimejengwa na perimeter wall, huwezi ona kitu yenye kinafanyika ndani, na hata ukiuliza wenye wako hapo ndani, huwezi jua nini inaendelea hapo ndani, hawezi kuambia. So there is something hidden around in that church, those churches that we cannot know, we people who are outside here.
We are not, I will say we are not in good relation with them because of what they did. Yeah. So it should be thoroughly investigation should be done upon that charge for the information to be known more.
Sisi tukarecord kenye tunapenda.
Tuondoke.